Katika jioni ya leo, ninaamini kila mmoja anakiri mbele za Mungu ya kwamba Mungu ameendelea kutenda makuu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Watoto hamjambo? Vijana hamjambo? Vijana, mabinti hamjambo? Mabinti hamjambo? Vijana hamjambo? Wakina mama hamjambo? Wakina baba hatujambo? Kila mmoja kwa namna yake amewezeshwa tu na Mungu kuwa mahali hapa. Katika jioni ya leo tunalo somo la pekee sana. Tunaelekea katika makambi. Lakini jana niliuliza swali moja kwamba tuwe tunaendelea kujihoji. Ni kwa nini tunafika katika hekalu la Mungu? Ni kwa nini tunakuwa na mikutano maalum kama ya makambi? Jibu jepesi tu ni kwa sababu tunahitaji tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu wetu. Si ndio jamani? Na katika uhusiano huo matokeo yake ni kwamba yeye ataendelea kutuhesabia haki na kutufanya tustahili kwa ajili ya ufalme wake. Hilo ndilo tarajio la kila mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hakuna kitu kingine. Ndio maana maandiko yanasema kama Yesu Kristo asingefufuka, imani yetu ingekuwa ni bure. Hivyo basi matumaini yetu yote ni kumuona Yesu Kristo, kwa sababu ndiyo ahadi yake. Na hivyo tunapokutana katika mikutano ya ibada kama hivi, tunapoitwa katika mikutano ya makambi, tunapokutanika katika ibada za siku ya Sabato, lengo ni kuwa karibu zaidi na Mungu ili atubadilishe tufae kwa ajili ya ufalme wake. Ndipo katika jioni ya leo napenda tutafakari somo moja ambalo kama ni kichwa nimelipatia kichwa kinachosema kupenya au kuozesha. Ni swali. Kupenya au kuozesha. Utaelewa baadaye, usitafakari sana, endelea kuwa na hamu ya kuelewa kwa nini hivyo. Ulimwengu tunaouishi ni ulimwengu ulioharibika sana. Ni ulimwengu ambao umejawa na uovu. Unapoangalia vyombo mbalimbali vya habari, unapoangalia mitandao ya kijamii, wakati fulani unaweza ukashindwa kuangalia television au mtandao wa kijamii na mtu unayemheshimu sana, kwa sababu utakuta kitu ulichokutana nacho ni cha ajabu sana. Na hivyo ni juu yetu kuchagua nini tunakiangalia, nini tunakizungumza na nini tunakiwaza. Lakini upande mwingine, ulimwengu umekuwa sehemu ya hatari. Ajali ni nyingi, majanga ni mengi. Juzi tu tumesikia Moroko kumepigwa na tetemeko na kimbunga na watu wengi wamepoteza maisha yao. Kwa hiyo ulimwengu umeendelea kuwa sio sehemu salama ya kuishi. Lakini tunapoangazia hali za afya, hali ya afya kwa watu wanaoishi katika ulimwengu, magonjwa ni mengi sana. Hata hapa tulivyoketi tukipitisha vipimo vya ghafla mwili mzima, wengi wetu kesho tunaweza tukaamkia hospitali. Kwa nini? Kwa sababu tu wagonjwa na yumkini tunaishi kigumu, hatujaweza kugundua kwamba tunayo maradhi katika miili yetu. Magonjwa ni mengi na mengine Hata katika uzoefu wa muda mrefu wa madaktari unaweza kuta hajawahi kukutana na ugonjwa wa namna hiyo. Lakini tunapoangazia maadili katika jamii tunazoishi, maadili yameporomoka sana. Hakuna anayemheshimu mwingine, wadogo hawaheshimu watu waliowazidi umri. Leo ni kawaida sana unapoingia mahali, ikiwa ni kwenye chombo cha usafiri, utakutana na vijana, watoto wamekalia viti, hawako tayari kuachia watu waliowazidi umri. Maadili yameporomoka sana. Dunia inakwenda wapi? Lakini moja ya dalili za mwisho wa ulimwengu huu, kama zilivyosemwa na Yesu mwenyewe, alisema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa watu wote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Ni wazi kabisa na dhahiri kwamba katika ulimwengu wa leo watu wengi wanampenda Mungu, na hivyo wanaposikia kuhusiana na habari njema, wanaposikia ya kwamba kuna kanisa fulani, kuna nabii fulani, kuna mtume fulani ambaye anawaelekeza watu kwa Mungu, watu wengi huitikia. Jambo la kusikitisha ni hili ya kwamba wengi hawaelewi ya kwamba kinachonenwa ya kwamba ni neno la Mungu, kinachonena neno ya kwamba ni habari njema, wengi wameweka uongo ndani yake, na hivyo inashindikana kubaini ukweli na uongo kwa sababu watu hawana huo ukweli halisi. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 17 fungu la 14 na lile la 16 mpaka la 16, Yesu anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tutoke huko duniani tuwe katika hekalu la Mungu, tusikilize kwa makini. Yesu anasema ya kwamba anatambua wazi na bayana ya kwamba ametupatia neno lake kupitia kwa mitume waliokuwepo, na anasema ya kwamba baada ya kufanya hivyo ulimwengu umewachukia watu wake. Leo unapotoka ukilikiri neno la Mungu, ukikiri kutenda matendo mema, ulimwengu unaokuzunguka utakushangaa ya kwamba wewe ni mshamba. Lakini fungu la 15 Yesu anasema hataki na hakudhamiria kuomba kwa Baba yake atutoe katika ulimwengu huu, bali anachokiomba kwa Baba na alichokiomba kwa Baba ni kuwalinda watu, kutulinda sisi tuepukane na yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaendelea kuishi katika ulimwengu huu mpaka Yesu anaporudi, lakini neno la Mungu linasema anaomba Baba Mungu wetu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia malaika zake, tulindwe na yule mwovu. Bwana asifiwe. Kwa nini ninapenda kutumia mafungu haya? Ikiwa tuko katika ulimwengu wa dhambi ambao ni mchafu, ambao haufai, sio majumbani, sio mjini, sio sokoni, sio kwenye magari tunayotumia, sio kanisani, sio misikitini, kote uovu unatembea. Na sisi hatuna namna, ni lazima tuendelee kuishi katika huo ulimwengu Mpaka Yesu mwenyewe aje atuchukue. Ndipo tunapokwenda katika fungu la Mathayo sura ya 5 na fungu lile la 13 mpaka 17. Ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni umoja, ni uwili? Ninyi ni chumvi ya dunia. Sisi ni chumvi ya dunia. Hebu tuseme wote. Sisi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Fungu la 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ni wangapi wanaifahamu chumvi? Usiwe wavivu jamaa. Hiyo si ilitakiwa mkono uchomoke tu kama hivi. Wangapi wanaifahamu chumvi? Neno la Mungu linasema ninyi ni chumvi ya dunia, sisi ni chumvi ya dunia. Yesu akiwa katika mlima unaoitwa tunasema mlima wa Baraka, alizungumza mengi sana, alizungumza kwa mifano ili watu waweze kumuelewa. Na baada ya kuwa amezungumza mengi kwa mfano, ndipo anarudi kwa watu, kwa mkutano unaomsikiliza, anawaambia ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Katika Israel watu wengi walitumia chumvi iliyokuwa inatoka katika bahari iliyokufa. Sijapata Kiswahili chake vizuri. Dead Sea. Bahari iliyokufa wakati mwingine inaitwa ziwa la chumvi. Ni mahali ambapo chumvi nyingi iliyokuwa inatumiwa Israeli ilikuwa inaenda. Na kwa sababu ya sifa za bahari ile, ni bahari ambayo ina chumvi nyingi kuliko bahari zingine. Sasa waliozaliwa Dodoma hawawezi wakaelewa hata bahari ya Hindi ikoje. Waliozaliwa bara hawawezi kuelewa bahari ikoje. Lakini waliopita Tanga, waliopita Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Mombasa na kadhalika, wanaweza wakaelewa maji ya bahari yakoje. Sasa tunachoambiwa ni kwamba bahari hiyo ina chumvi nyingi kuliko zinginezo, na kwa sababu hiyo ina vimelea vingi, ina si safi kiasi kwamba iweze kuwa nzuri. Na matokeo yake ndiyo sababu Yesu anaona hawa watu nikiwaeleza habari ya chumvi wanaweza wakaelewa kwa urahisi, kwa sababu kwanza wanaitumia, lakini pia iko bahari inayojulikana kama bahari iliyokufa au ziwa lililokufa. Chumvi ni nini? Kila mmoja hapa anapokutana na mboga haina chumvi, kama hujafikia wakati wa kuambiwa na daktari achana na chumvi, utanung'unika sana. Na kama ni dosari utazitoa kwa aliyepika. Kama ni mume atamshangaa mke wake, kwa nini amepika chakula bila chumvi na wakwe wako ndani ya nyumba, kutakuwa na mgogoro. Na hivyo chumvi ni kitu muhimu. Lakini kwa wepesi tu, tukiacha faida za kifiziolojia ndani ya mwili, Kutengeneza mifupa na kadhalika. Chumvi inatumika kama kiungo, lugha nyepesi, inatumika kama nini? Kiungo. Lakini kwa nini itumike kama kiungo? Viungo viko vingi. Inatumika kama kiungo ili kuongeza ladha katika chakula. Lakini kazi ya pili inayotumiwa na chumvi ni kuhifadhi. Inatumika kama preservative kwa Kiingereza, kihifadhi, kuhifadhi ili chakula kisiharibike. Na ili chumvi ifanye kazi vizuri, ambao tumepitia mapishi wakati fulani, tunatambua ya kwamba unapoweka chumvi ni lazima uiruhusu iweze kupenya katika chakula. Na hapo ndipo nilipopata kichwa cha somo la leo, ya kwamba chumvi unapoiweka sharti uiruhusu ipenye katika chakula. Hivyo unapoweka chumvi, ukachukua mwiko au kijiko ukaonja, utakuta chumvi haijasikika. Unachukua nyingine unaweka, unachukua kijiko unaonja, itakuwa haijapenya. Sharti la chumvi ili ipenye ni sharti uweke, ukoroge, uchanganye na chakula, ndipo chumvi ifanye kazi. Chumvi tumesema ni preservative au ni kihifadhi. Wakati mwingine hata kule ambako natoa mfano ili uweze kuelewa vizuri, chumvi licha ya kuhifadhi, ulishakula nyama iliyohifadhiwa kwa chumvi. Nyama iliyohifadhiwa kwa chumvi ina chumvi kidogo au nyingi? Ina chumvi kidogo au nyingi? Na kule vijijini ninafahamu sehemu ambapo hakuna nyumba za kuhifadhi maiti, chumvi hutumika, inaweza ikakaa hata siku 3, siku 4. Mliozaliwa mjini hamwezi mkaelewa hili, lakini ndivyo ilivyo. Itatumika na wabibi wale, wababu wale wanajua kabisa kwamba chumvi ni kihifadhi au ni preservative. Kwa hiyo ule mwili utakaa kwa muda wanaohitaji mpaka siku watakapozika. Kwa hiyo chumvi isipotumiwa vizuri katika chakula, tunatarajia chakula kitaoza. Bwana asifiwe. Kama ni kwa lengo la kuhifadhi, chumvi ikitumika vizuri itahifadhi chakula, kitakaa sana. Inatumika zaidi kwenye mazao ya wanyama, nyama, samaki na kadhalika. Lakini kama haitatumika vizuri, tarajia chakula kitaoza, kwa sababu wale bakteria hawawezi wakaishi vizuri katika chumvi. Rudi katika muktadha wa Ukristo. Sisi tunapoambiwa ni chumvi katika ulimwengu huu, tunapaswa tufanye kazi kama chumvi. Pale nyumbani kwako, pale ofisini kwako, pale katika biashara yako, umepaswa kupenya. Ya leo tunapaswa tutafakari ya kwamba popote ulipo, umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kiasi gani, unapaswa wewe uangaze. Yesu anaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mnapaswa kuangaza. Na ukatolewa mfano kwamba watu hawawashi taa wakaweka chini ya pishi, bali huweka juu ya kiango.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.